Mambo mazuri?
Niambie no. Ah, same.
Poleni sana wanangu.
Of course ni mechi, of course kwa tough na imefanya Watanzania wote wao katika huzuni. Ni mechi ambayo tulisema na narudia tena, narudia tena. Mamelodi tungecheza nao hata mechi 10,000 pale katika uwanja wao Pretoria, wasingetufunga. Dar es Salaam bila bila, Afrika Kusini tunafunga goli 1-0. Refa anaamua kuweka mfukoni goli la wananchi. Vilabu vyote duniani wameposti, wamesema kuwa ile kupo ni goli halali. Lakini Mamelodi, rais wa CAF anatoka pale kwake. Yaani kama rais wa CAF timu yake ni Mamelodi, anaingia kwenye kashifa kubwa barani Afrika kuwa timu yake imependelewa. Refari anashindwa kwenda kwenye VAR ambao ni goli, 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 clear goli. Mamelodi wenyewe mashabiki wao wamesema ni clear goli. Jenga picha timu hiyo ambayo imedhulumiwa, ambao rais wa nchi ameamua kuwasafisha mashabiki wake, alikuwa na uhakika hii timu inaenda kuchukua ushindi na kweli imeshinda na inadhulumiwa. Jenga picha Raji, ndo wewe.
Kwa balaa.
Si unaelewa Raji? Yaani ile quality ya Yanga ambayo tunasema Yanga ndio timu bora barani Afrika kwa sababu Mamelodi ana historia, amemfunga Wydad, amemfunga na National. Kwa takwimu za haraka haraka Mamelodi ni bora kuliko timu zozote. Huyo Mamelodi nyumbani kwake anafungwa goli, anaweka mfukoni, anaomba, yani anawadhulumu watu ambao wanaopigania ufalme wa Afrika. Anadhulumu watu ambao wanaenda kuvunja minyororo ya utumwa barani Afrika ili Afrika onekane kuna usawa na uhuru kwa vilabu vyote.
Sawa sawa.
Inaumiza sana. Naumia kama binadamu, naumia kama shabiki, naumia kama Mtanzania.
Poleni sana. Sahihi.
Kwa sababu timu nyingine inafungwa nyumbani ugenini. Kwa jicho la Tanzania, tunu ya taifa, malengo ya nchi, malengo ya rais. Maana yake najua timu ya wazalendo ya sasa ni Yanga Afrika inadhulumiwa katika hiyo timu. Tutaongea siku nyingine, lakini huo ndio ubora wa Yanga Afrika ambao nyewe waandishi mko mnasema Mamelodi ni bora.
Aso sisi tulikuwa tunasema, wao wenyewe walikuwa wanaonyesha vile.
Narudia tena. So unaona, sikiza, nyinyi ndio mlikuwa mnaambia Watanzania Mamelodi ni bora. Mimi nilikuwa nasema Watanzania Mamelodi hawa, sikiliza.
Kwani ngoja nikuulize swali moja kabla hujaendelea. Kwani kilicho bora hakiwezi kukutana na bora?
Of course, ndio maana nikasema Yanga.
Kwani tukisema Mamelodi ni bora na wamekutana na Yanga bora kuna shida?
Ni kweli, yani umesema sikia kama sikia Laji.
Sasa kwa nini
Umesema Mamelodi bora. Malizia Yanga ni bora zaidi kuliko Mamelodi, ambao tuko na hoja msingi.
Kwa watu walikuwa hawajaongezea huo msamiati wa mbele.
Msamiati kwa Yanga ni bora zaidi ya Mamelodi, wameonyesha huo bora.
Sasa.
Sasa huo bora huo ambao nyinyi ambao mko mnawapamba, kwa leo mtaweza kukaa kuna sikiza.
Lakini mwalimu, ukiulizwa kwamba kwenye huo ubora alienda nusu finali nani?
Aso kwenda nusu finali, yani kwa akili za kawaida. Yaani ndio hii tulisema hata 2016 Mamelodi anaenda kuwa bingwa barani Afrika, hakustahili kuwa bingwa. Yaani leo Afrika nzima utasema Mamelodi ameenda nusu finali kwa sababu amemfunga Yanga au amemdhulumu Yanga.
Mzulumu.
Sisi tumedhulumiwa hata mwaka jana katika shirikisho, tumedhulumiwa kwa kanuni. Mwaka huu VAR inaonekana Afrika haina maana baada ya Yanga kudhulumiwa.
Sahihi.
Mourinho alisifia VAR ya Afrika, uongo kweli? Leo Mourinho akiona VAR ya Afrika inavyofanya na dhulumiwa timu atasemaje?
Kaikataa.
Hata ikataa. Yaani kwa haina maana ya VAR, yaani Yanga Afrika inapocheza VAR haitumiki. Sio, unanielewa? Lakini ile tukio lingekuwa Mamelodi, ile goli la Stefano Aziz Ki, Mamelodi wangeenda sikiliza ule, achana brother.
Alifumua mua ule.
Sio, unaelewa? Inaitwa acrobatic perpendicular. Yaani kile ambao sikiliza yule acrobatic perpendicular.
Inaitwaje ile?
Yaani ile acrobatic ya kwa sababu unasikia alidemu hivi, akafanya hivi, akapiga hivi, mwamba hivi katikisika ikaingia wavuni. Unaelewa kitu kimoja?
Naelewa.
Huyo Stefano Aziz Ki ambaye tunasema ndo namba 10 bora, anaonyesha huo bora. Leo kocha Mamelodi anakiri mwenyewe, anasema Yanga ni bora.
Watu walikuwa wanamlinganisha linganisha mpaka mashabiki
Kwa hata mwaka jana tulizulumiwa CAF, nini, CAF Confederation kwa kanuni. Mwaka huu tunazulumiwa, dunia inaona tunazulumiwa kwenda nusu finali. Yaani Mamelodi hakustahili kwenda robo finali. Maamuzi ya refari pamoja na CAF kwa sababu rais ndio amepeleka nusu finali kwa sababu Mamelodi bora.
yamepeleka. Lakini kwani kafu pale imeshiriki vipi? Maanake ni mwamuzi ndio alikuwa katikati ya dimba. Kafu pale wameshiriki vipi?
Sikiza basi, sikiza basi, sikiza basi, sikiza. Uliona tukio la Lomalisa ya kadi ya njano? Lomalisa ilikuwa ni kadi ya njano.
Kadi ya njano akaenda kupreview ili kuona.
Wakamlazimisha, sio waenda kupiga, kumlazimisha apewe straight red card.
Kaangalie.
Refari akasema goli la Stefano Aziz Ki, benchi la ufundi, wachezaji, mashabiki tunamwambia refari nenda kuna VAR, hataki kusikia.
Kaangalia.
Nakwambia kitu kimoja. Refari Yule nikimkuta peponi tasema tukua mna pepo, kwa sababu ndio mtu, unajua sababu gani?
Amna, muombe tu dua.
Ndio mtu umesikia amevunja matumaini, yani amewadhulumu wa Tanzania ambao serikali imeweka gharama na fedha.
Muombe dua.
Nyie waandishi mmesafiri na sisi tumesafiri, sio?
Imani zetu zinatufunza kumwombea dua hata adui yako
Sikiliza, sio adui yule ambaye anaenda kuvunja watu milioni 61. Yaani katika maisha kawaida, yani mtu mmoja anaenda kuvunja furaha ya watu milioni 61. Hauwezi kumwombea dua.
wa Tanzania.
Watanzania wote, kwa sababu jicho lao, tunu yao, timu yao Yanga Africa ilikuwa inaenda nusu finali. Huyo mtu anakatisha furaha ya watu milioni 61.
Lakini hao watu milioni 61 wamewakilishwa na timu mbili.
Sikiliza mdogo wangu, sikiliza. Sikiliza. Sikiliza, timu ilikuwa ni moja tu. Ndio maana sikiliza.
Shehe, Cairo kule kulikuwa na kipute.
Sikiliza, sikiliza. Timu ilikuwa ni moja tu. Brother yule ameliwa bara na pwani. Kapigwa huku, kapigwa Tanzania, kapigwa na kule. Ndio maana tukasema Simba ya mwaka huu ni mbovu kuliko Simba yote. Ndani ya mechi 13 amecheza msimu huu mashindano ya CAF, ameshinda mechi 2.
We, la amefunga magoli mengi lakini.
Narudia tena, katika mechi 13 ameshinda mechi hizi. Hawa National ambao sisi tumecheza nao pale, si ndio? Benjamin Mkapa sare kule kwao waliomba tuwapa goli kwa sababu tulikuwa tumefuzu, sio? Wao wamepigwa kule 2, Dar es Salaam Benjamin Mkapa 1. Kwa ndio timu ambao katika robo finali imefungwa nyumbani na ugenini. Hakuna timu kama hiyo zaidi ya Simba. Hauwezi kusema ni bora. Ndio maana rais akasema
Kwa kuniambia timu zilizoenda robo finali kibonde wao.
kilaza wao cha wote wao ni Simba Sports Club. Zile timu 8, timu 7 ni mabingwa ndani ya nchi. Simba peke yake hakuwa sio bingwa. Ndio maana kila mtu alikuwa anamgombania. Ni kama anaita nini? Jamvi la wageni.
Ai salala.
Kila mtu anaweza, au unaweza kusema pombe ya ngomani. Kila mtu anachota, kila mtu anachota, kila mtu anachota. Si unanielewa mdogo wangu? Yaani mimi nazungumza na huzunika, lakini mtokea Simba ni fundisho kuwa nisikilize mimi nachokisema kuwa Simba ni mbovu niyo. Ni muda mwafaka sasa, namalizia, ni muda mwafaka.
Tumalize.
Try again Mangungu na Ahmed Ally wanaweza kujiuzuru kwa sababu wanadanganya Tanzania.
Sasa Ahmed Ally anakosa gani?
Sasa adanganya Tanzania, amesema kule damu itamwagika.
Yeye akiona mazoezini si anaona vita ipo. Yeye akienda mazoezini anaona mambo yapo.
Sikiliza.
Jukumu lake ni kuzungumza, sio kucheza.
Ni muda mwafaka, ni muda mwafaka wa Tanzania na mashabiki wa Simba kwenda kumsujudia mzee wetu Simba wa Yuda Mwina Seif Kaduguda.
Anakuja kuwaambia Watanzania.
Ni muda mwafaka mashabiki wa kina Kisugu na wenzake kwenda kumwomba msamaha Mwina Seif Kaduguda.
Yaani kwamba wametumia wachezaji wa Tandale, wachezaji wa Tandika.
Watachukua laana. Wachezaji wa Tandale watandika. Tuambiwe Simba mara mwisho lini kufungwa goli 2 katika uwanja wa Kaina National? Ukiacha 2019 katika robo finali.
Walifungwa kwenye African Football League japo ilikuwa sare kwa magoli mawili kama mawili.
Sikiliza basi. Mimi nasema kufungwa ile ni sare ndugu wangu.
Hapana, hapana, ni muda kidogo tangu walipokula tano sijui zile kipindi kile kitu kama hicho.
Sa 5 2019, 18, 19, ndio? Mpaka leo ndo anaenda kuhusu goli 2 away.
Na kwa ndo na wachezaji wa Tandika.
Utaniambiaje kwa ni bora? Wachezaji watandika.
Wale waliokula tano sasa tutawahitaji
Sasa umesikia wale piga kura 5 katika hatua makundi. Timu ambayo imefungwa magoli mengi hatua robo finali Simba Sports Club.
mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Tu. Wakati mechi yenu inamalizika kule ilikuwa tayari imeshaanza. Moja ya video nzuri ambayo Ayoma imepandisha ni video ya Ahmed Ally. Ahmed Ally alikuwa anashangilia sana mwanangu kuhusiana na ile jambo la naniliu la nyie kutolewa lile.
Anashangilia. Unajua sababu ya kushangilia? Ni kawaida yake kushangilia kwa sababu anaamini Young Africa alikuwa anaenda kuchukua kombe la msimu la klabu bingwa barani Afrika.
Amefurahia refa alikuwa anyonga.
Anaona refa alivyotunyonga, alikuwa anafurahia. Alikuwa anafurahia jinsi rais wa CAF alivyoamua kuibeba timu yake. Alikuwa hao ndio kwa ni furaha yake. Na furaha zaidi kwa sababu ameona Young Africa mpira ameupiga mwingi, alafu nazulumiwa, akawa amefurahi.
Shukrani sana Mwalimu Yanga.
Karibu sana ndugu yangu.